Angalia, tuko mbele zako, mfalme wa amani, Mfana na Vashela, tunakungojea wewe mfalme. Mapenzi yako yatimie ndani yetu, yatimie. Asante Yesu.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Gidion Peter Masaga. Ikiwa leo ni siku nyingine ambayo imempendeza Bwana tuweze kuingia katika madhabahu hii kwa ajili ya kunena na mioyo ya watu ambao wamekata tamaa, mioyo ya watu ambao wameumizwa, mioyo ya watu ambao wamesemwa mabaya. Imefika wakati wamekata tamaa. Mioyo ya watu ambao wameugua kwa muda mrefu, imefika wakati hata ugonjwa ambao wameugua nao wanahisi ni hali yao, wanahisi ya kwamba hawawezi kupona tena, wanahisi ya kwamba hawawezi kupata msaada tena. Nimekuja nizungumze na wewe ambaye imefika wakati umekoswa tumaini la wewe kuishi, ambaye umefika wakati umekoswa tumaini la wewe kuwa hai. Nataka nizungumze na wewe ya kwamba yupo Yesu ambaye ni mtetezi wa kweli, ya kwamba yupo Yesu anayeweza kujibu haja za moyo wako, ya kwamba yupo Yesu anayeweza kuponya maisha yako. Yawezekana ni mtu ambaye umeitwa katika huduma, lakini imefika wakati huduma unayoifanya unaifanya kwa ugumu, watu wanakugeukia, kile unachokifanya watu wanaona ni bure, kile unachokitenda watu wanakikufuru. Nimekuja kukutia moyo ya kwamba yupo Yesu aliyekuita, yupo Yesu aliyeweka maono ndani yako, yupo Yesu ambaye ni mtetezi wa kweli. Ninaposoma kwenye maandiko matakatifu ya Ayubu 19 mstari wa 25, Ayubu alifika wakati akatambua ya kwamba lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu Yesu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona tena. Ndugu yangu msikilizaji unayesikiliza kipindi hichi, nakuja kukwambia ya kwamba yupo mtetezi anayeitwa Yesu Kristo. Yupo mtetezi ambaye yu hai, anayeweza kukutetea katikati ya changamoto ambazo unaziona. Anaweza kukutetea, anaweza kukushika mkono, anaweza kukurejesha katika nafasi ambayo ulikuwa nayo. Yawezekana ulikuwa mtu wa maisha fulani, maisha ambayo yalikuwa yakikubalika, lakini mara ghafla imetokea kitu kama uzibe. Biashara zako haziendi kama jinsi ulivyokuwa unafanya, vitu vyako haviendi kama jinsi ulivyokuwa unaenda, ndoa yako haiendi kama jinsi ilivyokuwa na amani. Watu wameinuka, wanarusha maneno, maneno mengine ni ya uongo, hayana ukweli ndani yake. Wanainuka kwa ajili ya kukuteta na kukusema uongo. Nimekuja kukwambia ya kwamba yupo mtetezi ambaye tunaye, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Tunaye mtetezi ambaye ni Yesu Kristo, anayeweza kufanya jambo juu ya maisha yako, anayeweza kufanya jambo juu ya watoto wako, anayeweza fanya jambo juu ya huduma yako, anayeweza kuwashangaza hata maadui zako, anayeweza kukuinua na kukupandisha juu. Nimekuja kukutia moyo, usikate tamaa kwa hali unayoiona, usikate tamaa kwa maneno unayoyasikia. Ni kweli watainuka kukusema mabaya, ni kweli watainuka kukutukana, ni kweli watainuka kukukejeli, lakini kumbuka ya kwamba unaye mtetezi ambaye ni Yesu. Ninaposoma kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari ule wa 7, neno la Bwana linasema ya kwamba kwani yako matumaini ya kwamba mti ukikatwa waweza kuchipuka tena, Nataka nikwambie mpendwa msikilizaji wangu ya kwamba yako matumaini, ya kwamba watu wajapokuwa wamekukata kwa maneno, watu wajapokuwa wameinuka kinyume na wewe, yako matumaini ya kwamba Mungu wetu aliye hai anaweza fanya jambo jipya. Mungu wetu aliye hai anaweza badilisha maisha yako akakufanya upya kama jinsi apendavyo. Usiogope kwa hali unayoiona sasa hivi. Usiogope kwa maisha unayoyaishi sasa hivi. Usiogope kwa huduma unayoifanya ikiyumbayumba. Watu wakikutukana na kukusema mabaya, jua ya kwamba matumaini yapo, na tumaini letu ni moja ambalo ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako, akabeba huzuni yako yote, akabeba makosa yako yote. Usife moyo kwa sababu mtetezi yu hai. Bwana akutetee, Bwana akuwezeshe. Usikate tamaa katikati ya hali unayoiona ngumu. Jua ya kwamba Bwana yupo kwa ajili ya kuyatetea maisha yako katika jina la Yesu. Amen.